Tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka huu, Urusi ilifanya mazoezi ya kijeshi ambayo hajawahi kufanya tangia kuvunjika kwa Soviet, au wanasema the largest, yameitwa the largest naval drill since the collapse of Soviet, Ocean 2024. Wanasema yani manake baharini 2024. Unajua kipindi cha vita baridi kati ya Marekani na Soviet, baharini ndio ulikuwa uwanja wa kuonyesha ubabe wako, na Soviet kwa kipindi hicho ni kama walikuwa wanaimiliki bahari yote ya Ulaya, ilikuwa ni mali ya Soviet. Kwa hiyo Soviet alikuwa na uwezo wa kufanya chochote ndani ya bahari zote za Ulaya. Bahari za Ulaya inamaanisha bahari zipi? Pacific, Arctic, Caspian, Mediterranean na Baltic. Bahari zote hizo zilikuwa ni mali ya Soviet. Sasa tarehe 10 mwezi wa 9 ndicho kitu ambacho alichokifanya Vladimir Putin, kuwaonyesha Ulaya na Marekani kwamba bado ile power ya Soviet ipo. Mazoezi haya yalishirikisha meli vita 400, yaani warship 400, ndege 130 na wanajeshi 90,000. Mazoezi haya yalishirikiana na China, lakini China alicontribute kidogo sana. Haya mazoezi yalikuwa ni kujibu kelele za Zelensky kila siku akitaka apewe ruhusa ya kupiga ndani ya Urusi kwa kutumia long range missile au makombora ya masafa marefu. Sasa mazoezi haya yalikuwa yana show off kwamba kama likitokea la kutokea, Putin ana uwezo wa kuiangamiza Ulaya yote pamoja na Marekani. Na wakati haya mazoezi yanaendelea, kwa sababu ilikuwa ni wiki nzima, Putin aliulizwa mazoezi haya yanamaanisha nini, akasema the Western and NATO and America should not sleep, cannot sleep. Marekani na Ulaya haziwezi kulala kwa ushirikiano wa Urusi China. Yani Europe and America cannot sleep with Russia and China. Sasa meli vita zilizotumika zilikuwa ni submarine, destroyer na frigates. Sasa wakati wa haya mazoezi yanaendelea, Putin aliamuru meli 4, kwa sababu kipindi haya mazoezi yanaendelea, Zelensky alikuwa na ujumbe wa Ulaya na Marekani ndani ya nchi yake wakidiscuss namna ya kumsaidia wiki hiyo nzima hii ya tarehe 10 mwezi wa 9, kwa sababu ilikuwa ni wiki nzima mazoezi haya. Sasa wakati wako kwenye kikao hicho cha ndani ya Ukraine, sasa Putin aliamuru meli zake 4 zipite katika kimfereji kinaitwa English Channel. Meli vita 4 za Urusi zilipita pamoja na 2 strategic bomber, ndege hizo mbili kapita anga ya Uingereza kwa makusudi. Sasa baada ya hizi ndege meli 4 na hizo ndege mbili kupita Uingereza, walichokifanya Uingereza ni kuzishadow zile meli 4 zikipita pale kwenye English Channel. Kushadow manake ni kuzisindikiza, kuangalia kama zitafanya uharibifu. Meli zilizoisindikiza hizi meli 4 ni hizi meli mbili za Uingereza ilikuwa ni HMS Iron Duke na HMS Tyne, yani kuzisindikiza hizi meli 4 za Urusi kupita katika channel yao. Kwa neno la kimilitary linaitwa shadow, kuzishadow. Alafu na zile strategic bomba mbili ambazo zilipita katika anga ya Uingereza zili be scrambled, wanatumia hilo neno, na Typhoon. Kuna ndege ya Uingereza inaitwa Eurofighter Typhoon ndio iliyotumika kuzifukuza hizi strategic bomba za Warusi. Ulikuwa ni uchokozi wa direct kabisa katika anga ya Uingereza. Najua hizi habari hujaambiwa na BBC wala CNN wala Deutsche Welle wala, unajua vitu vya kuwadhalilisha magharibi huwa hawatuambiagi kwenye idhaa zetu za Kiswahili. So don't expect BBC Swahili itakwambia vitu kama hivi ndugu. Vitu vya kuwadhalilisha na kuaibisha magharibi huwa hawatuambiagi. Unakumbuka kulivyokuwa na maandamano Uingereza ya kuwasha kuharibu mitaa na moto, hawakutuambia mpaka balozi wetu wa Uingereza aliye Uingereza akapiga simu huku nyumbani, anasema mtu akitaka kuja Uingereza awasiliane na ubalozi kwanza kwa ajili ya usalama wake. Sasa nikija hapa kwenye channel nikija nawaambia watu ukweli, utasikia ile chawa la sijui la Putin, sijui ile chawa la Iran, sijui ile chawa la Samia. Ndugu, mimi nawaelimisheni jamani, dunia inakoelekea. Dunia iko kwenye balance of power. Hakuna mkubwa mmoja tena. Tumeshatoka kwenye unipolar order, tuko kwenye multipolar order. Mkubwa sio mmoja tena, wakubwa ni wengi. Ndio maana unaona Urusi anakuwa na ujasiri wa kuviolate anga ya Uingereza na Mwingereza hamfanyi chochote. Huo ulikuwa ni ugomvi direct.
Meli vita mbili nne zipite kwako kwenye English Channel, alafu two strategic bomber fighter zinapita katika anga yako. Unataka tena nini? Come on nigga, hamtaki kuamini tu dunia inakuelekea. Alafu ngoja nikupe aina ya mazoezi yaliyofanyika wiki hiyo nzima. Ilikuwa ni anti-submarine warfare, yani manake mazoezi ya kuzuia submarine, enemy aircraft interception, namna ya kuintercept ndege ya adui, pamoja na live firing drill, yani makombora ya live yalipigwa, pamoja na tactic nuclear missile. Hayo ndio aina ya mazoezi yalifanyika wiki nzima kati ya Urusi akishirikiana na China. Unajua China anapenda kufanya mazoezi na Urusi kwa sababu Marekani huwa anamtukana China kwa kumwambia kwamba wewe ni paper tiger au chui wa kuchora au duma wa kuchora. Manake jeshi la China halina kitu kinachoitwa combat battle experience. Combat battle experience ni ule uzoefu vitani, kwa sababu Urusi ndio taifa lililobaki duniani limepigana vita kubwa zote, conventional war and low intensity war. Hakuna taifa lingine duniani lililopigana. Sio maneno yangu, ni maneno ya Scott Ritter na Douglas McGregor, ndo anasema kwamba taifa lenye battle experience duniani ni Urusi, sio Marekani. No, Marekani amepigana vita gani? Nikuulize, vita ya pili Marekani alikuwa dalali wa silaha tu, na ndio iliyomfanya akawa superpower kwa kuuza silaha. Marekani hakupigana ile vita, Wamarekani wenyewe ndo wanasema, sio mimi. Wahusika wakuu wa ile vita ni Urusi aliyepoteza watu milioni 20. Tena kuna mtu alinisaisha kwenye comment akasema Urusi ilipoteza milioni 28 Soviet during those days ilikuwa ni Soviet. Sasa huwezi kusema Ujerumani ana combat battle experience kwa sababu baada ya vita kuu ya pili Soviet ili demilitarize Urusi, nani Ujerumani nzima. Kuna kitu kinaitwa demilitarization. Demilitarization, unavyomshinda mwenzako vita ni kuhakikisha unaua rasilimali zote za kijeshi alizonazo zote. Kumbuka Soviet inavunjika, Putin alikuwa anaishi Ujerumani kama ujui. Wakati Soviet Gorbachev anasaini ule mkataba wa kuivunja Soviet, Putin alikuwa anaishi Ujerumani. Kwa hiyo Putin anajua Kijerumani very well. Alikuwa ni afisa wa KGB, alikuwa anaishi Ujerumani miaka 90 juzi, hata mimi nishazaliwa. So Gorbachev ananawa mikono kwa heri Ujerumani, Putin anarudi nyumbani Urusi kama afisa wa KGB alikuwa anaishi. Manake mpaka mwaka 90 juzi Ujerumani ilikuwa chini ya Soviet. Sasa kwa hiyo Ulaya yote Warusi wanaijua. Kwa hiyo haya mazoezi ilikuwa ni show off. Kumbuka haya mazoezi hayajawahi kufanyika tangia collapse of Soviet, Soviet isambaratiki. Shida ni kwamba Magharibi hawajakupa hizi habari na hawawezi kukuambia kwa sababu ni kama walidhalilishwa. Sasa baada ya udhalilishaji huu kufanyika wa Urusi kupitisha meli 4 za kivita katika channel ya Uingereza, English Channel, na kurusha ndege 2 za kijeshi katika anga lao, eti waziri wa mambo ya nje wa Uingereza anamtangazia Zelensky, tutakusaidia miaka 100 kupigana na Putin. We will support you 100 years to fight against Russian aggression. Alafu Medvedev akajibu akasema Russian hypersonic can sink the tiny English Island in a minute. Unajua Medvedev ni mtu mwenye kauli za kishujaa sana kwa NATO kuliko watu wote, kama watu wanaofuatilia geopolitics. Medvedev ana matusi mabaya sana kwa NATO. Kwa hiyo Ocean 2024 au baharini 2024 ilikuwa ni jibu kwa NATO kwamba hawawezi kupata usingizi kwa Urusi ikishirikiana na China. Yaani Urusi na China imeiua Marekani na Ulaya yote militarily. Alafu kuna kitu kingine kinaendelea ndugu, nitakuja kutengeneza video separate nije nikuelezee. Hichi kitu kikikamilika, Ulaya na Marekani zitakuwa maskini kuliko hata Afrika. Kuna a certain development going on ndugu, ni hatari sana hichi kitu kikamilika, na Marekani inapambana kweli kweli. Ngoja nikugusie kidogo. Kuna urafiki unaendelea wa chini kwa chini wa China na India. Unajua China na India wana kaugomvi kao, lakini sio very serious. Lakini kuna uwezekano haka kaugomvi kakaisha. Kwa hiyo China na India wawe wanazungumza lugha moja ya maendeleo. Ndugu, Ulaya na Marekani zitakuwa maskini kuliko Afrika. Ulishawahi kumuona tajiri akifilisika anavyopata shida? Ni bora hata maskini, maana maskini anajua kuokota chupa, kuokota siso. Tajiri akifilisika hajui kufanya kazi yoyote, anakufa quick fast. Ndio kitakachotokea kwa Ulaya na Marekani kama kweli China na India watamaliza tofauti zao, alafu wakazungumza lugha moja ya maendeleo. Kumbuka China na India wakiungana, unazungumzia watu bilioni 3. Unajua ukubwa ni watu, eh? Ukubwa sio vitu, Ndio maana Dar es Salaam ina nguvu kuliko Tabora. Wakati Tabora ni kubwa, ndio mkoa mkubwa kuliko wote Tanzania, lakini pato la Temeke tu Tabora hafikii. Kwa hiyo ndugu, hii development ya urafiki wa China na India wa Marekani hawataki kusikia hata kidogo. Kama wewe ni mpenzi wa podcast za Wamarekani, huwa wanatoa siri namna wanavyoitawala hii dunia sana. Unajua podcast ndio utapata ukweli, maana podcast watu wanaongea vile vitu vya kweli, ni unfiltered, kwamba Amerika wanapenda kutengeneza magomvi ndani ya watu wanaojiweza ili wasiweze kuwa challenge. Nitakuja kutengenezea video separate, just stay tuned. Lakini nilikuwa nataka ni update watu wasiojua kilichofanyika tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka huu. Ilikuwa ni Ocean 2024, kwa sababu hatujazungukwa na media za Urusi wala za China kutuambia ukweli huu. Ndio maana hujapata hizo habari. Subiria Deutsche Welle ije ikuambie ukweli. Subiria BBC ije ikuambie ukweli. Elimika, tafuta ukweli ndugu. Dunia imeshafunguka. Dunia iko uncontrolled right now.